Kuna vitu ambavyo tunaweza tukavijadili lakini mwisho wake hauonekani. Lakini kwa ishara hii ya leo, naomba tu kwamba niwahakikishie wananchi kwamba mimi kama mwenyekiti wa halmashauri, mimi kama msimamizi wa shughuli za maendeleo kwenye wilaya hii ya Chunya, siko tayari kwa uzembe wowote ambao utajitokeza au utaonekana. Kwa misingi hiyo kwamba mkataba ambao tumesaini hapa leo, kwa maana ya kwamba tumesaini mkandarasi aanze shughuli ambazo tulikuwa tunazisubiri kwa muda mrefu. Mimi na baraza langu la madiwani, waheshimiwa wako pale, tutasimamia kwa weledi na kwa muda ambao umewekwa. Sina uhakika sana kwamba tutakuwa na shida ya fedha, kwa sababu fedha tunayo, kama ambavyo tumesema tunatumia mapato ya ndani kwa kushirikiana na vyombo vya taasisi za fedha. Kwa hiyo tuna uhakika wa 100% kwamba mradi huu utakamilika na wananchi watanufaika. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wengine wanaweza kashangaa kwamba ni kwa nini, kwa sababu mambo mengi tumeyafanya lakini hayakufanyika mbele ya wananchi kama hivi. Ni utaratibu wa serikali ya Samia Suluhu Hassan kwamba pale tunapotaka kuonyesha kufanya mradi wowote ule, basi wananchi lazima wahakikishe nao wanashuhudia kile ambacho tunakifanya. Kwa hiyo ni hatua ya mwanzo, tumefanya mambo mengi sana. Tumejenga jengo la halmashauri, ofisi zetu ziko pale juu. Watu wengi wanaweza kujiuliza mbona hawakufanya hivyo. Kwa hiyo ni utaratibu ambao ndio tumeanza nao. Naamini katika miradi mbalimbali, hata kwenye makata, kama kuna mradi wowote ambao serikali ya Chama cha Mapinduzi inaongozwa na mama yetu, basi viongozi wa maeneo husika watashiriki katika kushuhudia tukio hilo ili kuonyesha kwamba mradi huo upo na Chama cha Mapinduzi kinatekeleza yale ambayo wananchi walikuwa kimewaahidi. Kwa hiyo naomba sana kwamba ndugu wananchi muelewe hivyo kwamba hatujaja kwa ajili ya maonyesho, tumekuja kwa utaratibu mzuri ambao Chama cha Mapinduzi kupitia rais wetu anatuletea fedha, tunatengeneza miradi maeneo mbalimbali.
Moja kwa moja kwenye utaratibu mzima wa ujenzi wa stendi hii kwa kueleza yale ambayo yatafanyika katika ujenzi wa stendi hii. Nikianza na miundombinu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ujenzi huu utahusisha eneo la kupaki mabasi makubwa na madogo zaidi ya 100, lakini pia kutakuwa na ujenzi wa jengo la utawala ambalo litatumika kwa abiria, kutakuwepo na ofisi mbalimbali, pia kituo cha polisi, lakini pia kutakuwa na vibanda vya walinzi, vyumba vya ATM vipatavyo 4 kwa benki mbalimbali ambazo zitakuwa ziko tayari, lakini kutakuwa na eneo la hoteli. Pia tutakuwa na vyoo vyenye matundu 21 pamoja na mabafu yake, lakini pia kutakuwa na uwekaji wa taa za sola kwenye eneo hili la stendi ambazo yani kwa maana ya taa ambazo zitatumia umeme wa jua. Lakini kutakuwa na uchimbaji wa kisima kirefu cha maji pamoja na tenki kwa ajili ya usambazaji wa maji kwenye eneo hili. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, malengo ya mradi huu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwanza nitamke kwamba stendi hii ni maombi ambayo wananchi wa Chunya waliyatoa kwa Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alipokuja hapa Chunya mwaka 2022, na Mheshimiwa Rais aliagiza halmashauri ijenge stendi hii kwa mapato ya ndani, na ndio hili ambalo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa tunaenda kulitekeleza sasa ili kuweza kutatua changamoto ambazo wananchi wetu wa Chunya wanazo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, gharama ya ujenzi huu itagharimu shilingi bilioni 3.071 ikiwemo pamoja na VAT, lakini bilioni 3 hiyo ni pamoja na gharama za mhandisi mshauri. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mradi huu utatekelezwa na mkandarasi kwa kuzingatia sheria ya ununuzi wa umma ambayo imeshatumika mpaka kufikia hatua ya kumpata mkandarasi ambaye nimemtaja hapa kwa kufuata sheria hiyo ya manunuzi namba 10 ya mwaka 2023. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, muda wa utekelezaji wa mradi huu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ujenzi huu utatekelezwa kwa kipindi cha miezi 9 kuanzia tarehe 16 ya mwezi huu wa 9 na kuendelea. Kwa hiyo tutahesabu miezi 9 kuanzia hapo watakapokabidhiwa site, lakini tunategemea kuwakabidhi eneo la ujenzi leo hii, na tumekubaliana kwamba tutawakabidhi eneo la ujenzi ambalo ndipo hapa tulipo kwa sasa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Halmashauri ya Wilaya ya Chunya imeweza kumwajiri mhandisi mshauri ambaye tumeanza naye tangu mwanzo takriban miezi 6 iliyopita akifanya hatua mbalimbali za utekelezaji wa mradi huu na mpaka sasa amekamilisha kwa hatua hizo mpaka kupata mkandarasi, na kitakachofuatia ni kwa mhandisi mshauri kuendelea kusimamia ujenzi huu mpaka pale utakapokamilika. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, zipo kazi ambazo mpaka sasa tayari zimeshafanyika ikiwa ni kutenga eneo lenye ukubwa huu wa square mita za mraba 53,560, lakini pia kupata mhandisi mshauri, kufanya usanifu, upimaji wa udongo pamoja na kutengeneza michoro ambayo kazi imefanywa na mhandisi mshauri.
Lakini pia uwasilishaji wa maandiko ya mradi huu na kupitia ofisi ya Rais TAMISEMI pamoja na Wizara ya Fedha. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tayari tumeshaanza malipo kwa mhandisi mshauri kwa hatua aliyoifanya na ataendelea kulipwa kadri atakavyokuwa anasimamia kazi hii kadri mkataba tulivyokubaliana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, pia mkataba huu umefanywa vetting. Ulipelekwa kwa mwanasheria mkuu wa serikali, alikaa nao pale kwa muda wa siku 14 na ulipokamilika tumerejeshewa kwa ajili sasa ya kutupa ruksa kuweza kuendelea na mkandarasi huyu wa Global Multi Contractors, AMJ Global Multi Contractors. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kazi zinazoendelea sasa ni kuingia makubaliano au mkataba ambao utasainiwa hapa mbele yako leo kati ya halmashauri na mkandarasi wetu huyu ili aweze kuanza kazi hii kwa mara moja.
Chunya ni salama kama unavyoifahamu. Chunya ni salama, iko shwari kiusalama na hata kisiasa iko vizuri. Wananchi wanaendelea na majukumu yao ya kila siku ya kujitafutia mkate wao wenyewe, lakini pia na katika kuchangia uchumi wa taifa. Sisi serikali, wajibu wetu ni kujenga mazingira wezeshi, mazingira rafiki kwa ajili ya wananchi hawa kuweza kufanya shughuli zao. Na miongoni mwa mambo haya ni pamoja na ujenzi wa vitu kama hivi, kujenga stendi ili wananchi waweze kufanya shughuli zao za maendeleo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi niwapongeze wananchi wa wilaya ya Chunya, unawafahamu. Ni wananchi wanaojituma sana kwenye shughuli za maendeleo, wanajituma mno wananchi na wadau. Tunao mambo mengi sana tumejiwekea na tukishajipangia tunafanya. Katika hili Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hatuna wasiwasi. Lakini kubwa zaidi, naomba nichukue nafasi hii kwa niaba ya wananchi kumshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mambo makubwa anayotutendea. Hayo makofi hayawezi kutosha kwa mambo anayotutendea. Tunamshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan. Hapa tuliposimama liko dude liko pale, hata kwa mbali wana abiria watakaokuwa wanashuka hapa watakuwa wanaliona liko pale, linajieleza lenyewe. Hilo ni dude halmashauri tumeshajenga. Tunaweka dude jingine hapa, madude mengine yako yanaendelea huko. Na hii ndiyo Chunya ambayo wanachunya tunaitaka. Najua tunakimbizana na muda. Tuko hapa kwa ajili ya kusaini, kushuhudia na tumeshashuhudia mkataba umesainiwa. Mkandarasi huko hapa Bwana AMJ, tena Global Multi Construction. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nikuhakikishie sisi tuko site. Huyu ni wa kwetu na ujio wako utaacho umetukabidhi. Sisi tutakuwa naye hapa, utapata taarifa zetu jinsi tunavyokwenda naye. Jicho la serikali lipo, ambaye pia ni Malk Consultants, ambaye ndiye mshauri elekezi aliyeletwa na serikali. Lakini pia na sisi ndio jukumu lililotuleta hapa kusimamia miradi ya maendeleo. Mradi uliosainiwa hapa ni wa miezi 9. Matamanio ya wananchi hawa ukamilike chini ya miezi 9. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, labda utatuelekeza tu tufanyeje, lakini sisi tuko hapa kuhakikisha hata chini ya miezi 9 mradi huu unakamilika.
Mimi niwapongeze sana wanachunya, kwanza kwa kufikiria kujenga ujenzi wa stendi ya mabasi hapa Chunya. Hongereni sana wanachunya. Lakini sio hivyo tu, mwenyekiti wa halmashauri na baraza lake la madiwani kufikiria kujenga stendi ya mabasi. Na Chunya hii hatujengi hiki tu, kama alivyosema mheshimiwa mkuu wa wilaya, Chunya ya madude. Na madude yenyewe tumejenga ofisi zile pale, tumemaliza. Tumejenga sasa, tunajenga uwanja wa michezo nao tupo kwenye hatua nzuri. Na hapa leo tunasaini mkataba wa dude lingine la stendi ya mabasi nao kwenye hatua nzuri. Maana yake mlichagua viongozi wazuri sana Chunya, kuanzia mheshimiwa mbunge, madiwani wote, hongereni sana kwa kweli. Sasa mbunge hapa hayupo, lakini naye anastahili pongezi, naye ni sehemu ya madiwani. Tumpige makofi mengi sana mheshimiwa mbunge. Masache oye! Sasa mheshimiwa mkuu wa wilaya na timu yako mmefanya kazi kubwa sana kushirikiana na mkurugenzi Kambona. Na bahati nzuri hapa sasa amekuja afisa TAKUKURU.
Afisa TAKUKURU ambaye mimi namfahamu, ambaye alikuwa kwenye timu yangu. Timu yangu sio Simba au Yanga, ni timu ya serikali wilayani Tunduru. Alifanya kazi nzuri sana Bwana Kambona. Sasa leo hii amekuja tena hapa amenifuata. Nilipo na yeye yupo. Bwana Kambona, si tulikuwa wote Tunduru bwana? Tulikuwa naye. Alikuwa kamanda wa TAKUKURU mzuri sana na alifanya kazi nzuri sana pale Tunduru. Kwa hiyo na hakika hata huu mradi hapa atasimamia kushirikiana na halmashauri utafanya vizuri sana. Ile ni jamaa kidogo mtaalamu kidogo kwenye mambo. Kwa hiyo muwe naye makini huko. Sawa jamani eh? Mmeletewa chuma, kwa hiyo na nyie lazima mfanye kazi kwa makini. Kwa hiyo ndugu yangu mkandarasi hapa ikiibiwa saruji ataona huyu jamaa. Kikiibiwa kitu chochote atakuwa anajua. Kwa hiyo wale watakao kuwa wanajenga mafundi wasitegemee kuiba hata mfuko mmoja wa saruji. Wakikamatwa mahakamani. Sisi tumeelewana? Sasa serikali yetu kupitia Dr. Samia inaelekeza matumizi sahihi ya mapato ya ndani. Wilaya ya Chunya ni miongoni mwa wilaya ambazo kwenye mkoa wa Mbeya tunajivunia kwa kutumia vizuri mapato ya ndani ya halmashauri. Hapa tumejenga soko la madini pale kwa kutumia mapato ya ndani. Tumejenga miradi mbalimbali ya maendeleo ikiwemo kituo cha afya Sangambi kwa Junjuru pale, shabiki la Yanga yule pale. Tumejenga kituo cha afya kule kizuri kabisa cha kisasa mpaka mochwari iko pale. Lakini pia kupitia mapato ya ndani leo tunajenga hii stendi ya mabasi hapa wilayani Chunya. Maana yake ni kwamba Chunya wako imara na watafanya makubwa zaidi huko mbele. Kwa namna ambavyo wanakwenda watakuja kujenga vitu vikubwa zaidi kuliko hiki tunachosaini leo. Kwa hiyo mimi kwa kweli mna bahati pia ya kupata viongozi wazuri. Mnaye mkuu wa wilaya yuko vizuri, Bwana Batenga. Yeye ni mfuatiliaji slow but sure, kwa akili nyingi na maendeleo yanapatikana Chunya. Lakini mnaye mkurugenzi wa maamuzi Bwana Kambona. Mnalo baraza la madiwani zuri kabisa, imara, na wanafanya kazi yao vizuri. Changamoto ndogo ndogo hizo tunaendelea kushauriana, lakini madiwani wetu wako vizuri sana. Kwa hiyo mwapigie makofi mengi sana kwa kubuni jambo hili la ujenzi wa stendi. Ndugu zangu, ukiona vyaelea vimeundwa, sio kwamba mnaona vinapatikana tu hapa, vimepita kwenye vikao vya baraza la madiwani. Wao baada ya kujadiliana ndio hichi kimezaliwa hapa leo. Huwezi kusaini mkataba bila baraza la madiwani kulizia. Kwa hiyo mkae hapa kwamba msijichanganye mkachagua tena viongozi wasioeleweka. Viongozi wasioeleweka nadhani mnaelewa ni viongozi gani. Lakini hapa walioko hapa wote hawa wanaeleweka. Na rangi yao mnaijua. Rangi walizovaa madiwani ndio rangi walionayo wao. Sijui mmeziona. Kwa hiyo ndugu zangu, nisema niwapongeze waheshimiwa madiwani. Lakini pia kwa ushauri wa mheshimiwa mbunge wetu Masache Njelu Kasaka, na yeye alikuwa msumbufu sana ujenzi wa stendi. Tulikuwa tunabishana naye, ukizungumza naye nataka nijenge, yani hii stendi lazima ijengwe. Mimi nikiwa kama mbunge lazima tuanze kujenga hii stendi. Sasa mbunge wa namna hii hapatikani kila wakati. Mumuunge mkono. Najua siasa zipo, kila mmoja anapiga jeramba. Jeramba lazima, lakini tambueni mchango wake Bwana Masache. Mpige makofi mengi sana huko aliko. Lakini ndugu zangu, Mheshimiwa Rais anasisitiza sana matumizi sahihi ya muda wa ukandarasi. Hapa tumepewa miezi 9. Miezi 9 lazima tuhakikishe kwamba stendi hii imekamilika. Kwa hiyo mkandarasi na timu yako, weka kazi hapo usiku na mchana. Watu wapige kazi, umeme upo Chunya, hakuna shida yoyote. Na hapa watu wa TANESCO, watu wa idara ya maji, hakikisheni hapa huduma hizi zinapatikana ili mkandarasi asikwame kujenga mradi huu hapa.